Ni nani ampaye farasi nguvu zake kuwakabili wenye silaha? Je, ni nani ampaye tai nguvu zake kuruka anga za mbali? Kama yote hayo Mungu aweza, kwa nini ashindwe na maisha yetu? Tumtegemee Mungu, yeye aweza yote. Ni nani ampaye farasi nguvu zake kuwakabili wenye silaha? Je, ni nani ampaye tai nguvu zake kuruka anga za mbali? Kama yote hayo Mungu aweza, kwa nini ashindwe na maisha yetu? Tumtegemee Mungu, yeye aweza yote. Muite, muite, muite Mungu daima, yeye yuko karibu. Kimbilio na nyakati zote, Mungu wetu yuko karibu. Muite, muite, muite Mungu daima, yeye yuko karibu. Kimbilio na nyakati zote, Mungu wetu yuko karibu. Mambo yanapokuwa ni magumu, hata ukakosa pa kukimbilia, uchumi wako, ugumu wa maisha, maradhi, hofu, hata mashaka, atafanya njia pasipo njia, nawe utapita salama. Muite, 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 mweleze shida zako. Mambo yanapokuwa ni magumu, hata ukakosa pa kukimbilia, uchumi wako, ugumu wa maisha, maradhi, hofu, hata mashaka, atafanya njia pasipo njia, nawe utapita salama. Muite, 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 mweleze shida zako. Muite, muite, muite Mungu daima, yeye yuko karibu. Kimbilio na nyakati zote, Mungu wetu yuko karibu. Muite, muite, muite Mungu daima, yeye yuko karibu. Kimbilio na nyakati zote, Mungu wetu yuko karibu. Muite, muite, muite Mungu daima, yeye yuko karibu. Kimbilio na nyakati zote, Mungu wetu yuko karibu. Muite, muite, muite Mungu daima, yeye yuko karibu. Kimbilio na nyakati zote, Mungu wetu yuko karibu. Maneno yana nguvu sana maishani mwetu, yaweza imarisha au kubomoa pendo. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze pale tunaponena, maneno yetu yakapate imarisha upendo. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze Upendo watoweka kwao, ndugu na jamaa hawapatani sababu ya kunena vibaya. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze pale tunaponena, maneno yetu yakapate imarisha upendo. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze pale tunaponena, maneno yetu yakapate imarisha upendo. Yatumie maneno yako, tenda yalo mema, hubiri, patanisha watu wamwone Mwokozi. Tafakari maneno yako kabla ya kunena. Asante, pole, samahani, iwe ni kanuni. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze pale tunaponena, maneno yetu yakapate imarisha upendo. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze pale tunaponena, maneno yetu yakapate imarisha upendo. Zuia maneno mabaya yasitoke kinywani, matokeo yake huzuni, uadui na vita. Roho atuongoze pale tunaponena, maneno yetu yakapate imarisha upendo. Maneno yetu yakapate imarisha upendo. Maneno yetu yakapate imarisha upendo.
Nikushukuru sana rafiki mtazamaji.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye umeendelea kuitegea sikio AWR Tanzania pamoja na Hope Channel Tanzania kuendelea kubarikiwa na kipindi hiki cha Anza na Bwana. Waimbaji, Mungu awabariki jamani. Mungu awabariki sana. Haya, nipitie baadhi ya jumbe kutoka kwa marafiki ambao wameendelea kutuandikia. Huyu anasema anaitwa Sabato Iwenge kutoka Maganzo, Shinyanga. Hao waimbaji Mungu awape nguvu zaidi waweze kufika mbali na wabarikiwe mno kwa uimbaji wao. Haya, huyu anasema anaitwa Elwood Chadieri kutoka Gethsemane Kwaya Hedaru. Anasema wanakwaya barikiweni sana wanakwaya wa Mbagala. Haya, Elibariki Jacob kutoka Singida Mkalama, mbarikiwe sana waimbaji hapo studio. Anasema enzi nilipokuwa bado sijawa msabato, nikiona kwaya ya kisabato machozi yanaanza kunilengalenga. Namshukuru Mungu sasa nimefika. Mungu awabariki waimbaji. Haya, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Lucy Bwire, anabarikiwa sana, yuko Morogoro. Wanakwaya barikiweni sana na wapenda, Mungu awabariki sana. Haya, katibu, unaweza kusogea hapa pia tuzungumze angalau kuendelea kuifahamu kwaya hii, lakini tufahamu sasa mipango mikakati ya kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbagala ni nini?
Ya, tunayo mipango mingi, lakini mipango mikakati ambayo iko mbele yetu kwa sasa ya tunalo kundi letu ambalo lipo kule Kisapara, maeneo ya Pwani, ambayo tumekuwa tukiendelea na uinjilisti, lakini sasa tumeanza kujenga nyumba ya ibada.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni mikakati ambayo tupo nayo kwa njia ya uinjilisti. Lakini pia kama ulivyoona kwamba kwa yetu ina miaka mingi sasa hivi, ina miaka 31.
Ndio.
Kwa hivyo mwaka huu tuna jubilii kubwa ambayo iko mbele yetu ambayo tunatazamia kuifanya.
Mwezi wa ngapi hiyo?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Yeah.
Hii jubilii ya miaka 31 tangu kuanzishwa kwa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbagala.
Yeah.
Natamani sasa uzungumze na watazamaji na wasikilizaji wale ambao wanatamani kuona kazi zenu kule ambako zinapatikana, namna ambavyo wanaweza kuwapata.
Yeah. Kazi zetu zipo YouTube, ukiandika Mbagala SDA Choir unatupata.
Ndio.
Tunazo DVD kadhaa kama nilivyosema mara kwanza, kwa hivyo ukienda pale unazipata moja kwa moja. Yeah.
Sawa. YouTube ukiandika tu Mbagala SDA Choir unaipata vizuri.
Yeah, unaipata.
Kwa hiyo marafiki watazamaji na wasikilizaji wale ambao hamja subscribe, ukiingia pale andika tu Mbagala SDA Choir, uko popote unaweza kupata nyimbo hizi na kuzisikiliza zikaendelea kukusogeza karibu na msalaba wa Calvary. Kuna mawasiliano, wale ambao wanatamani kufanya kazi na kwaya hii ya Mbagala wanatamani, unafahamu kuna mialiko, tunaelekea msimu wa makambi na vitu kama hivyo, basi wanaweza kuwapata kwa namna gani?
Ya, kwa mawasiliano zaidi unaweza nipata kwa njia ya 0785 91 91 48. Hiyo ni namba ya katibu.
Ndiyo.
Lakini pia iko namba ya mwenyekiti ambayo pia naweza nikakutajia.
Sawa. Unaweza ukahitaji namba ya mwenyekiti pia?
Namba ya mwenyekiti pia ipo ni 0785 91 71 26 72.
Ndio.
Hiyo pia unaweza ukatupata.
Unaweza ukaipata. Sawa, haina shida. Rafiki mtazamaji na msikilizaji, ni kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbagala. Wametubariki na nyimbo mbili tu, na mimi natamani tubarikiwe na nyimbo za kutosha, kwa sababu hiko ndicho ambacho kimewafanya wameamka na kufika hapa kwenye kipindi hiki cha Anza na Bwana. Nikushukuru sana katibu.
Asante.
Asante sana jamani, Mungu awabariki. Amina. Rafiki mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda kubarikiwa na nyimbo tatu mfululizo, alafu nitakuja hapa kwa ajili ya kupitia ujumbe wako utakuwa umeniandikia pamoja na kuhitimisha kipindi hiki siku ya leo. Nyimbo tatu mfululizo. Hii ni Anza na Bwana kupitia AWR Tanzania, Rock FM pamoja na Hope Channel Tanzania. Tukabarikiwe na nyimbo hizi.
Ninasimama kwa nguvu mpya, nasimama kuendeleza Injili. Nimepata kibali kutoka kwake Mungu, nikaifanye kazi yake Mungu, nivunje ngome za ibilisi, mateka wawe huru. Na Roho Mtakatifu akiwa nami, nitaifanya kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu akiwa nami, nitaifanya kazi yake Mungu. Ninasimama kwa nguvu mpya, nasimama kuendeleza Injili. Nimepata Kibali kutoka kwake Mungu, nikaifanye kazi yake Mungu, nivunje ngome za ibilisi, mateka wawe huru. Na Roho Mtakatifu akiwa nami, nitaifanya kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu akiwa nami, nitaifanya kazi yake Mungu. Mbele nitasonga, wala mimi sitarudi nyuma. Nitatazama Kalvari, ushindi unapatikana. Tuungane tufanye kazi, tumalize Yesu arudi. Wapo wengi wanatamani kufikiwa na hili neno. Mbele nitasonga, wala mimi sitarudi nyuma. Nitatazama Kalvari, ushindi unapatikana. Tuungane tufanye kazi, tumalize Yesu arudi. Wapo wengi wanatamani kufikiwa na hili neno. Japo shetani anatuyumbisha tusiweze kufanya kazi ya Mungu, mkono wa Mungu uko hodari, vitani tutashinda. Hakuna wa kutuzuia tukiwa naye Mwokozi, akitangulia kama dawa vita, ushindi ni hakika. Japo shetani anatuyumbisha tusiweze kufanya kazi ya Mungu, mkono wa Mungu uko hodari, vitani tutashinda. Hakuna wa kutuzuia tukiwa naye Mwokozi, akitangulia kama dawa vita, ushindi ni hakika. Wana Mbagala Kwaya kwa pamoja twasimama kwa ujasiri kulipeleka neno lake Mungu kwenye miji pia hata na vijijini, ili kila mtu asikiae aamini aokolewe, ili kila mtu asikiae aamini aokolewe. Mbele nitasonga, wala mimi sitarudi nyuma. Nitatazama Kalvari, ushindi unapatikana. Tuungane tufanye kazi, tumalize Yesu arudi. Wapo wengi wanatamani kufikiwa na hili neno. Mbele nitasonga, wala mimi sitarudi nyuma. Nitatazama Kalvari, ushindi unapatikana. Tuungane tufanye kazi, tumalize Yesu arudi. Wapo wengi wanatamani kufikiwa na hili neno. Mbele nitasonga, wala mimi sitarudi nyuma. Nitatazama Kalvari, ushindi unapatikana. Tuungane tufanye kazi, tumalize Yesu arudi. Wapo wengi wanatamani kufikiwa na hili neno.
Likashuka chini, mwana wa Mungu akafa msalabani ili niokolewe. Ninatambua nguvu ya pendo, pendo lake Mwokozi, pendo lililomtafuta mwanadamu dhambini. Halikujali uovu wetu, pendo likashuka chini, mwana wa Mungu akafa msalabani ili niokolewe. Mungu asema tupendane, je, tunazingatia upendo au tunabaguana na kuchukiana? Si mapenzi ya Mungu. Pendo la Mkristo la fahari akisi pendo la Mungu, maana Mungu ndiye pendo, tupendane alivyotupenda. Mungu asema tupendane, je, tunazingatia upendo au tunabaguana na kuchukiana? Si mapenzi ya Mungu. Pendo la Mkristo la fahari akisi pendo la Mungu, maana Mungu ndiye pendo, tupendane alivyotupenda. Kwa upendo wake Mungu kwetu akamtoa mwanawe ili awe dhabihu safi, mwanadamu aishi. Nitasimulia pendo hili, thamani la shinda yote, nami nitalionyesha pendo la Yesu kwa wanadamu wote. Kwa upendo wake Mungu kwetu akamtoa mwanawe ili awe dhabihu safi, mwanadamu aishi. Nitasimulia pendo hili, thamani la shinda yote, nami nitalionyesha pendo la Yesu kwa wanadamu wote. Mungu asema tupendane, je, tunazingatia upendo au tunabaguana na kuchukiana? Si mapenzi ya Mungu. Pendo la Mkristo la fahari akisi pendo la Mungu, maana Mungu ndiye pendo, tupendane alivyotupenda. Mungu asema tupendane, je, tunazingatia upendo au tunabaguana na kuchukiana? Si mapenzi ya Mungu. Pendo la Mkristo la fahari akisi pendo la Mungu, maana Mungu ndiye pendo, tupendane alivyotupenda. Mungu asema tupendane, je, tunazingatia upendo au tunabaguana na kuchukiana? Si mapenzi ya Mungu. Pendo la Mkristo la fahari akisi pendo la Mungu, maana Mungu ndiye pendo, tupendane alivyotupenda.
Nikushukuru sana rafiki msikilizaji pamoja na mtazamaji. Dakika ya 58 tangu ilipotimia saa 1 kamili asubuhi ya leo. Huyu anasema anaitwa Pokea kutoka Birutakusa. Jambo, nikiwa Nyakanazi. Hakika waimbaji kutoka Mbagala, mimi nimebarikiwa na nyie mbarikiwe. Kikubwa tukutane mbinguni. Mbarikiwe, mbarikiwe waimbaji wetu kutoka Mbagala na wapenda sana. Mungu awabariki zaidi na zaidi. Anaitwa Lita kutokea Songea Mletele. Asante sana rafiki. Mungu awabariki sana waimbaji wa Mbagala. Karibuni sana Segerea SDA. Ni pazuri haya. Asante sana George kutokea Dar es Salaam.
Kwa ujumbe wako. Kwaya iko vizuri, Bwana awainue kwa kazi yake ili watu wengi waandaliwe kwa uzima wa milele. Naitwa Mama Mesoya kutokea Magu, Mwanza. Barikiweni sana waimbaji hapo studio. Amina, amina tena amina. Wanakwaya wa Mbagala, Mungu awabariki sana. Shetani akae mbali na waimbaji. Jamani, mko vizuri. Anaitwa Eliudi Chadieli kutokea kule Kilimanjaro. Lakini kupitia ukurasa wetu wa YouTube anasema Emmanuel Luhamba anasema anabarikiwa sana na kwaya hii ya Mbagala, Mungu awabariki. Lakini Elizabeth Timoth, Mungu akubariki sana rafiki, pamoja na Pastor Mgomba TV ameandika amina kwaya, Mungu awabariki sana. Nikushukuru sana rafiki mtazamaji pamoja na msikilizaji. Tuwekeane miadi ya kukutana siku ya Jumatatu kupitia kipindi hiki cha Anza na Bwana. Kwa niaba ya wote humu ndani waliofanikisha kukufikia kwa matangazo haya, mimi ni Samuel Paul. Mungu akubariki.